So, a disclaimer. If you're very sensitive, this is not a video you should watch.
Ngori ya Kware ilihappeningi hivi. Kuna madha fulani alikuja, ameota sister yake ameuliwa na ametupwa hapo ndani Kware. Wambua ndiye aliingia hapo, alikuwa na kakisu akaingia akakata gunia, akapatana na mwili. Hizo mwili zilikuwa zimekatakatwa into pieces. Mguu kando, kichwa kando, mikono kando, kiuno kando, kila kitu kando. Mingine hata ina bone, ni ile tu nini, ngozi tu, ngozi ya mguu.
Yeah.
Ushaiona ngozi ya mguu na iko na tu vidole tu makucha. Hivyo tu. Ghetto mtu kuuliwa ni kama tu ni kitu normal.
This video takes us back to 25th of July last year. Most of you mliwatch whatever happened, maandamano nini nini. And then a few days after maandamano, Kware kapatikananga mili mingi sana. 18 in numbers. And today we have a guest mwenye alikuanga among the people wenye walikuwa wanatoa hizo mili. So today we are getting raw information about what was going on, kuliendaje wakajua kuna mili hapo hivyo, what happened after that, and after gava imeingilia mambo inaendelea vipi. So if you're new to this place, this is ItugiTV, a place whereby tunawapigianga story. Also, do not forget to share this video far and wide. Follow us on each and every social media platform kama ItugiTV. In no further ado, acha introduce Buddha. Father, good morning.
Good morning.
Kobie, karibu sana man.
Niko bie? Ah, fiti.
Hata hujabadilika tangu nikuone kwa TV.
Ah, unabadilika aje na
Si gava inasema inawabadilisha, iliwabadilishia maisha, ndio kuisaidia kazi.
Hey, haikubadilisha, ilianza kutuangamiza basi after hiyo scenario.
Walai. Life yako like haujaipata peace tangu hiyo
Yeah, sijaipata peace. Walituachanisha hivyo wakatuangamiza ki psychology, kimawazo, kila kitu basi.
shit. Karibu sana man.
Ah.
ItugiTV. Wase wenye wanatuwatch from home wanaitwa Itugi Family. Na ningependa uchukue hii fursa ugote through this camera uambiwe ni nani, umetoka area gani. Na tutazidi tukijuananga.
Okay, kwa majina naitwa Peter Gasheru Waweru. Pale mtaa wanajua kaa Gasheru ama Undertaker.
Gashir.
Pale kwa wale wanatujua kaa Undertaker ama Gasheru.
Undertaker imetoka lini?
Undertaker
Juzi juzi.
imetoka kulingana na venye nilifanya shughuli ya Kware ya kutoa hizo maiti. So mostly watu tukipatana nayo kwa road wananiita Undertaker ama msee wa maiti. Hiyo ndio jina nilipata after hiyo scenario ya Kware.
Umezaliwa Kware?
Sijazaliwa Kware. Mimi nimezaliwa place inaitwa Timboroa. Huko Uasin Gishu County. But nimegrowia Western. Place inaitwa Chavakali. Nimesoma Kigama High School. Huko ndio nimekuwa nikifanya shughuli zangu.
Okay.
Huko ndio nimekuwa nikicheza ball. After hapo nikapata injury, nikaachana na ball. So nikakuja Kanairo kutafuta.
So ulikuwa unacheza pro?
Nimecheza pro, nimecheza NSL, nimecheza nini?
Umechezea NSL?
Yeah, NSL sasa nimekuwa nikicheza huko Vihiga huko NSL. After injury nikaachana na ball
Injury ulipata ya?
ya magoti huko.
Oh.
Nikaachana na ball. Nikapigia muri wangu huku Kanairo kusaka job, akaniambia we, kama unajiweza uko na mikono, tokea jiji.
Mi na mimi nikafunga virago zangu kutoka Chavakali, that is 2020. Destination nikakuja nikafika Kware. Sasa Kware ndio imekuanga tu mtaa. Yeah.
Wow. How has it been kucheza ball as a pro? Kenya.
Kenya kucheza ball, maybe saa hii maybe ndio kunaona maybe kuna light. Lakini time zingine kukuwa na light juu tulikuwa tunacheza ball, unajipata unacheza maybe professional na unarudi kijani huna kitu. Watu wanakuona TV ama wanakuona unacheza yani timu kubwa, lakini after all hauna ile pesa ama hauna kitu ya kujikimu. Unarudi tu mtaa unakaa hapo na maybe familia inakutegemea.
2020 umekaa Mkanairo, umeingia ghetto.
Venye niliingia ghetto kwanza, nikakaa one year hakuna kitu na shughuli nafanya basi.
Eh.
Shughuli tu ni kutokea hapo, maybe unapata mjei ama unapata wapi na day na land hivyo. Unajua ghetto, ukiwa ghetto, life ya ghetto tuseme somehow ni simple kuishi, somehow ni hard kuishi.
Yeah.
Ina depend venye unaitake.
Yes.
Ukiitake serious utajiingiza, itakufinya.
Itakufinya.
Ghetto ni place maybe ukiwa na 30 wewe ushashiba. Wewe ukiwa na chwani ushalipa rent.
Chwani.
Ukisha chwani unapatana na randi wako hapo nje unamjenga. Kesho yake we uko na chwani nyingine we mjenge.
We.
Ikifika end month maybe we ndio unamdai. Unaona?
Umeoverpay.
Umeoverpay. Stima ni zile za sambaza.
Eh.
Wewe unalipa tu 150 usha.
Kwa wase wenye hawaelewi stima ya sambaza, hebu eleze stima ya sambaza ni gani?
Stima ya sambaza ni ile ghetto kuna kuwa na true loose connection zile za maybe zimeibwa, zile sasa zinapita ni waya moja.
Yes. Yeah.
Hiyo ni life waya moja tu inapita ghetto mzima.
Yeah. Yeah.
Wewe ujitafutie ati yako mahali.
Eh.
We hook yako hiyo ni stima. Hata unatafuta kwa nyumba, kwa mabati.
Yes. Kwa mabati.
Yeah. Hiyo ndio life ya ghetto.
Eh.
Yaani ghetto huwezi anika nguo anywhere kwa, yani umepata kamba. Maybe unaweza anika kwa stima.
So mwaka mzima umeshinda shughuli ya mjei na hustle hapa kule yenye inatokea.
Yeah.
Hiyo time ilikuwa time ya COVID.
Ilikuwa time ya COVID, unajitoa, maybe una kidogo kidogo umepata mzee nini, mzee hii mmerudi, juu jioni mtasumbuliwa na karau, unarudi tu. Yeah. So after tumepiga piga hiyo mzee hii 2021 nikapata wira fulani hapo Ngong Road, Marsabit Plaza, kwa klabu fulani ilikuwa inaitwa Onyx. Hapo nilikuwa nafanya kazi steward wa bar, kakuja nikafanya kazi steward wa jikoni. Hivi hivi hiyo club ikaenda ikafungua after somehow. Sasa pia job ikakatika sasa. Hapo sasa wewe vijana wa ghetto ndio wanakutegemea juu wewe sasa wewe ndio nikawa wewe ndio unawafungulia tunnel ya light. Unajua sasa uzuri ya ghetto mkiwa maboys, mmoja akipata job, obvious kila wanajuanga wewe ndio tunnel.
Yeah.
Sasa jioni unajua hawa ndio wanakutegemea.
Yeah.
Sasa ni kaa family, mkiishi ghetto ni kaa family. Juu sasa wewe ukipata 10 bob yeye apate 20, obvious jioni uko na 30.
Yeah. Yeah.
Hiyo mnachangana, mnaanza tunapika kiroma moja safi.
Safi.
Yeah. Sasa hiyo life ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo. Sasa si uko wera. Sasa nikapiga mahesabu ya nini? Nikapiga hesabu nirudi grao. Kasema hapana. Nikaanza kuingia Kware hapo. Nikacheza cheza kidogo ile ya kujibamba. Sasa nikakuwa sasa nimezoeana na vijana wa Kware hapo. Jioni
Kwa leo mlikuwa mnapiga wira gani?
si bado tu naingia hapo kwa mawe, unangoja shughuli yenye itajipa. After all wakikuzia watu wa mjei ama watu wa offload. Hakuna shughuli unapiga. Shughuli tu ni wewe ukae tu hapo, ungoje mtu atajileta.
Yeah.
Yenye italetwa na Mungu, yenye italetwa na maji italetwa tu. Ikiletwa na maji si unajua tu venye ghetto kunakuwa. Ikiletwa na maji imeenda hivyo. Ikiletwa na Mungu tunasema ni asante. Yeah, sasa tumepiga kakuaga hivyo tukakaaga tu hapo Kware. Sasa ikakuwa shimo yetu.
Tunaingia hapo dump site, maybe tunaokota mavitu hapo. Inakuwa hivyo tu. Yeah.
Fast forward 2024.
Maandamano unajua ilikuwa sisi hapo Paipu Eastlando yote. Sisi maandamano yetu ilikuwaga maybe ya hapo around.
Yeah.
Juu within walikuwa wanafunga, walikuwa wanaogopa vijana wa Eastlando wasivuke kwenda tao.
Yeah.
Saa huko walikuwa wanafunga barabara mapema, ungetoka hiyo nini. Juu walikuwa wanaogopa vijana wa ghetto wasitoke wakuje tao. Juu ingekuwa mbaya. So maandamano yetu ilikuwa hapo within. Hapo within vijana wa Kayole wakikuja Paipu, wa wapi wakuje wapi, tunapatana hapo. So ilikuwa maandamano ingine deadly sana. Yeah.
Ilikuwa deadly mbona?
Ilikuwa deadly sasa juu sasa kuna wengine wako maandamano, vijana wengine wako mboka wanataka kujilea. Kila mtu ako na shughuli yake. Wewe unaweza kuja umekuja maandamano, kuna vijana wamekuja kujilea. So hiyo ndio shughuli ilikuwa hapo Paipu. Na kwa hiyo maandamano pia kuna watu waliuliwa tu hapo na polisi juu ya vitu mingi sana. Yeah.
Like walikuwa na shutiwa.
Walikuwa wanashutiwa live. Unajua saa zingine gava sijui inachukuliaga watu wa ghetto ni kaa si watu. Venye utreat vijana wa ghetto ni kama ghetto mtu kuuliwa ni kama tu ni kitu normal. Unaweza amka mtaa upate kuna kijana aliangushwa hapo jana, kuna nini aliangushwa. So si kuona mwili ghetto ni kaa
Ni a normal day.
ni normal day. Yaani hadi mkienda wiki kama mjaona kijana ameangushwa, unajua hiyo wiki imekuwa fiti. Lakini sasa unaweza pata kuna mwenye ameangushwa leo, maybe saa zingine sasa inakuanga hivyo. Hizo sina nini za Kware huko zote lunga lunga, kila huko kuna kuanga hivyo. Yeah.
Well. Wow. So we ghetto ikakulea.
Ghetto ikanilea, ikanimake kuwa mwanaume, ikanitoa ile ujinga ya kuwa hey, ati unaogopa nini? Hakuna kuogopa ghetto. Yeah.
Sasa how was it for you?
So
Umetoka ushago huko hivyo kina Chavakali. Obviously huko hivyo wase wanasemanga wase huko tu wase ushago. Umekuja jiji. How was it for you the first time kurelate na wase ruthless?
So unajua mimi mbogi yangu yote, mbogi tumesoma nao wote ni wase wa jiji.
Okay.
So mimi as long as tulikuwa nafunga chuo, mi mostly nilikuwa nakuja jiji.
Okay.
But sasa sikuwa nime experience maisha ya ghetto. Sasa mimi nilikuwa nakuja jiji, maybe place naenda ni kama nakuja Kasa. Unajua Kasarani maybe hakuna ghetto ile, maybe unaweza ati maybe nikaa Paipu.
Hakuna ughetto. Ah.
Ah, mimi nilikuwa nakuja Kasa, najua jiji ni kutamu. Jiji ni kutamu juu unaona ni Kasarani ama unaona umeenda maybe yeye kwao ako Kasa, maybe anaenda kutembeza side za huko West huko nini nini ya Tao, hajai kuingiza Kibera ama ghetto ama wapi.
Westlands, Upper Hill. Ghetto.
Sasa si kijana akanipigia simu akaniambia kuja stage, wewe kuja tu, enda tu pale nini upande gari za ku Embasawa uingie Paipu. Hey, mimi nikakuja. Day one kuingia Paipu kwanza nimepotea juu zile building hauwezi jua uko wapi ama uko wapi ama uko wapi. Building zinafanana. Huwezi jua unaishi building gani ama unaishi doa gani, unaishi doa gani. Sasa hiyo kwanza umeingia leo, muri wako ametoka amekuacha. Wewe umeshuka hapo chini maybe kuangalia venye fomu iko.
Iko.
Hey, ushapotea. Napiga raundi mpaka jioni, saa hii hata una credit, unamtumia please call me aje kupigia maybe akuunganishe penye huko. Hey, nimekaa nje hadi saa 5 ndio kijana amerudi mtaa anaangalia, wapi?
Mori wangu hajaingia, hajarudi kwanza, hajarudi. Kumbe alini sasa mimi venye nilipotea nikapatana na place sasa maybe hapo hapo Kware nikapatana na grau ya visho hapo karibu dump site. Nikasema acha nitulie hapa. Nikatulia hapo, kulikuwa na vijana wanacheza, mi nikawatch. Ikafika usiku bado.
Sasa saa 5 ndio unashangaa hii rada.
Ikafika usiku kwanza ni saa 2, ikafika saa 2 kwanza. Nikaona sasa, unajua sasa pale ikafika saa 2 nikaona sasa vijana wa Kware washaanza kujitokea. Kila mtu ashaanza kupiga mbio mbio zako uingie kejani. Hey, pale ndio nikaanza kuona vitu uhappen hapo. Pale kila mtu anapigwa nyongolo, ukiingia kwa nyumba ama ukibeba kila kitu na nini. Sasa hiyo unajua niko tu hapo ni hey, nimemedi naangalia.
Sasa umemedi tu. Huko unaogopa ya katenje kataenda.
Sasa hiyo sasa nimesunda tenje yangu huku kwa Kinena huko, sasa hiyo nimesunda yangu juu sasa juu kitu yenye niko nayo tu ya muhimu tu kwa maisha yangu ni tenje.
Kwa kinena. Ni tenje.
Hiyo ingine hata tenje kwanza ndio nikaisunda. Ai, naangalia. Unajua unapigwa nyongolo si vijana watu raia, mraia wanakuangalia. Unashindwa kwani raia hawezi kusaidia. Kumbe ndio nikakuja kujua. Kumbe nikakuja kujua pia hao raia wanaogopa ikire.
Ikerende.
Usipoishi nao huwezi ishi hiyo ghetto.
Yeah.
Yeah.
Wow.
Sasa hapo Kware hadi kuna place, kuna daraja fulani hapo. Lazima ulipe ndio uruke.
Usiku.
Mchana ama usiku hadi saa hii. Hadi saa hii tu. Lazima uachie mbogi pesa za hiyo daraja hao ndio waliunda. Lazima tu ulipe.
Aya, ni daraja ya Mbogi.
Daraja ya mbogi tu. Ni 10 bob. Usipo nini utaingia kwa sewage ama nini? Utaingizwa hapo ndani. Ni ulipe 10 bob uruke ama 20. Uende hivi. Kama wewe ni mgeni unajua wewe ni mbao tu unaruka tu ama uingizwe sewage.
Kai. Kwa hiyo kuna wasee huvuka kichwa ngumu wanarushwa kwa sewage.
Ai, hapo ama urudi
Urudi area ingine.
mtu ukitaka kuhama lazima ulipe mbogi ndio utoke hiyo mtaa. Hiyo Kware kwa Njenga lazima ulipe mbogi ndio utoke hiyo mtaa. Lazima hata ukitaka kuhamia hiyo Kware lazima utalipa mbogi ndio uingie hiyo mtaa.
No, usipo
Usipolipa lazima ai, huwezi ishi huko. Lazima utoe, lazima usafishwe tu.
watakusafisha.
Utapata keja jioni hakuna kitu. Lazima utoe mrangano ndio uishi hapo.
Mungu wangu. Ehe.
Una bezi unahama na ni kwako, unaitishiwa pesa za kuhama. Mbona umehama hii mtaa? Na ukiingia hiyo mtaa lazima uwalipe. Na mbona unaingia hii mtaa? Mbona umekuja hii mtaa? Maybe unaweza kuwa umekuja kutuchunguza ama umekuja kufanya nini? Sasa lazima tu ulipe pia. Hivyo.
So wewe wenye ulihamianga hiyo mtaa na mori wako alikulipianga za kuingia hiyo mtaa?
Ah, unajua mwili wangu yeye alikuwa huko. Yeye sasa yakiingiaga yali. Yeye ni kijana amegrowia hiyo mtaa.
Alilipanga. Oh.
Sasa yeye wanamjua.
Eh.
Sasa yeye amegrowia huyo mtaa mpaka yeye sasa hata yeye ni kaa chairman. Sasa hata ukiingia choche yote yeye hakuna vile unaweza guzwa.
Eh. Eh. Wow. So kulipa kodi ya kutoka na kuingia ni mangapi?
Ina depend venye unaongea nao. Wakikuona fala maybe unaweza piga, wanaweza kuambia miti mbili ama dhao ama nini. Yeah, ina depend venye mnaongea.
Oh.
Ni vijana tu wamejiweka group, hapo ndio wanakulia, hapo ndio maisha yao hapo ndio wanapata chakula hapo.
Imekuwa. Okay.
Ukihama sasa, hiyo ni advantage juu unajua ai, mboka imeivana leo tuko na pesa.
Hii ngori ikakujanga hii ya Kware. Ilikuwa lini na kuliendaje ama kulihappenaje ndio mpaka like mkajipata now you're in the situation you are in right now?
Ngori ya Kware ili happening hivi. Tukiwa tumemedi hapo Kware, ilikuwa jioni jioni. Najua maybe watu walijua ngori ya Kware on Friday.
Yes.
Ilianza Thursday.
Yes.
Siwezi kumbuka the exact day ama nikuambie juu mi hata hizo vitu za Kware hata sijai kumbuka, hata sijai shughulika nazo, hata zinikujangi kwa mind. Mi nakuaga tu hivyo.
Sasa ili happen kitu on Thursday jioni, kaa tumemedi hapo Kware.
Mm. Mm. Mm.
Tulikuwa na mbogi hapo ya watu vijana wa Shimo.
Mhm.
Najua kuna vijana wanakuanga hapo Shimo wanaokotanga tako.
Mhm.
Tulikuwa hapo around na tulikuwa around 15.
15 dudes.
Yeah, tukiwa hapo tumemedi jioni.
Mhm. Mm.
Sasa kumedi jioni kuna madha fulani alikuja.
Mhm.
Alikuja na sama ndoto.
Mm.
Alikuja ametuambia yeye ameota sister yake.
Ameota. Mhm.
Kuna sister yake ameuliwa na ametupwa hapo ndani Kware.
Mhm. Mhm.
Mi sasa tukamuuliza uko sure? Si tunaona ni story ya ajabu. Wewe unaweza ota aje mwili iko hapo ndani na anakuambia ni gunia ya blue.
Mhm. Mhm.
Sasa tukamuuliza, yeye akaanza kutuambia yeye anataka tu confirm hiyo gunia ya blue.
Mm. Mm.
Na akatuambia ako na pesa mwenye ata confirm yeye na muli.
Mm. Mhm. Ndo ngapi?
Alisema 15.
15 Gs.
Yeah, 15.
Mhm.
So unajua 15G ukiambia mtu wa ghetto 15G hiyo ni kama umemwambia mita 1. Hapo ndani kuingia ni mita 1. Hey, idhani shimo tunashindaga hapo maybe mtu ame ai.
Mhm.
Akasema hivyo.
Mhm.
Tukamwambia uko sure uko na hizo pesa?
Mm.
Akasema sawa, yeye ako nazo.
Mhm.
Saa hiyo day tukamwambia si ni jioni saa, tukamwambia juu sasa hii ni story na mwili na kitu imeuliwa, sijui ni idea gani ilitokea.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Ni Mungu tu juu tukamwambia enda tu pale kwa police.
Mhm. Mm.
Unajua polisi ya Kware na dump site ni kitu 100 meters.
Yeah. Yes.
Wamwambia we enda hapo Kware uripot hapo kwa police.
Mhm. Mhm.
Wakikupea go forward we ukuje.
Mhm. Mhm.
Sisi tuko willing kuingia.
Mhm.
Sasa akaenda akaripot.
Mm.
Polisi wakamwambia, ai, uko sure kweli hapo kuna mwili?
Mm. Mm.
Polisi hata hawakufuatilia, wakamwambia we enda.
Mm.
We enda yaambia wenye wanakutolea ama wenye wanakonfirmia waingie.
Mm.
Day sasa hiyo day.
Mhm.
Sasa juu nani alikuwa, tulikuwa sasa tukaambiana nani anaingia.
Mm.
Si kuingia day one. Si mi niliingia hapo wa kwanza.
Yeah. Mhm.
Kuna sasa Wambua.
Mhm.
Wambua ndiye aliingia hapo.
Mhm.
Si tukamshikia kamba juu alijifunga kamba, tukamshikia kamba akaingia.
Yeah. Yes. Mhm.
Akaingia na alikuwa na kakisu, akaingia akakata gunia. Hiyo gunia hiyo madhe alisema mnikonfirmie hiyo gunia tu.
Mm.
Mkinikonfirm hakuna gunia mnanikonfirmia ingine, ni hiyo tu moja, hiyo moja hiyo hiyo.
Mm.
Akaconfirm. Wambua kuconfirm kukata gunia hivi na kisu, akapatana na mwili. Ikakuwa tukamwambia ni late hii sasa kuitoa saa hii, maybe tuitoe kesho
Mm. Kesho asubuhi.
asubuhi.
Mm.
Sasa sisi tukamwambia tupatane kesho asubuhi tutoe hiyo mwili na ukuje na pesa zako na kila kitu.
Mwili. Mm.
Asubuhi ikafika.
Mhm.
Si tukajua tuko na miti zetu 15, kila mtu amerauka ngware.
Mhm. Mlikuwa mbogia mtu bado 15.
Tuko ile sasa hapo.
Mhm.
Tukakuja hapo ngware, tukaambiana bado tu, tukasema Wambua aingie juu sasa hapa tunajua hapa hata ikitoka bado tuta kichele ni
Mhm. Ni yetu.
mwenye ameingia, mwenye amemshikia kamba, sisi wote tuko pamoja.
Yeah.
Tukamshikia kamba akaingia.
Mm.
Kuingia
Mhm.
akafunga hiyo mwili.
Mhm.
Sijui raia ilijua aje.
Mm.
Hey, watu around wako wale wote wakakuja, wakafurika hapo.
Mhm.
Kila mtu akakuja.
Mhm.
Hiyo mwili ikatolewa.
Mhm.
Juu sasa kulikuwa na gunia zingine bado juu ya nini?
Juu ya maji.
Juu ya maji.
Mhm.
Raia wako wale wakasema hapana, hizo gunia zingine lazima zikonfirmiwe.
Mm.
Kuconfirm gunia ya pili mwili, ya tatu mwili, ya nne mwili.
Eh.
Zimefuatana tu hivi ziko round tu hapo.
Mhm.
Day one umetoa mwili 9. Ikafika jioni.
Mm.
Sasa unajua gava ije kuja.
Mm. Na sasa hiyo police station iko pale.
Police station iko pale kwanza.
Na mili mnatoa mnapeleka.
Mwili tunatoa tunaiweka hapo juu.
We.
Tunaiweka hapo juu na magunia.
Mhm.
Sasa ikafika jioni.
Sa mwili zinafaa zipelekwe city mortuary. Gari iko kweli? Hakuna. Si raia ikasema kuna gari ya government yenye tunalipia ushuru.
Eh, ile OB.
Ya ile ya OB.
Ile
Ile Mahindra ama ina yeye Mahindra. Raia ikasema aje? Kwale kuna gari. Hiyo ndio tunaendea. Na wanatupea na driver. Hey, hata raia wako, hata watu wa Kwale waingie police station kwanza na mawe na kila kitu. Na hizo mwili kama wamezibeba wanaenda na hizo. Kukaleta ngori, kukaleta ngori, risasi, tear gas, kila kitu. Hapo hapo wakapiga vijana wawili risasi.
Vijana wawili tena wakauawa.
Wakapigwa, sasa hiyo wakuli, walipigwa risasi za miguu. Raia ikasema lazima hii police station tuchome. Wakaitisha backup, polisi ikaletwa backup hapo. Kukatulia. Hiyo jioni bado kuko na zukazuko. Kukatulia kwanza. Ndio gari wakatupea, wakaamua wakatupea gari. Sasa ndio tukaendanga city tukapeleka hizo mili 9 za day 1. That's on Friday. Friday tukapeleka mwili 9. Alafu kufika city, kulingana na venye mwili zilikuwa zimekatakatwa pieces, wale wanini wadawa wa city wakaogopa kuziingiza. Kabidi tu wametuambia, vijana ekeni hapa. Kwa sisi ndio tuna offload, sisi ndio
So ninyi bado mna offload. Kwani zilikuwa zinakaaje?
mwili hizo mwili zilikuwa zimekatakatwa into pieces. Kama hujaiona pieces za mtu, za mwili za binadamu, hapo ndo tuliona. Mguu kando, kichwa kando, mikono kando, kiuno kando, kila kitu kando. Hakuna body ilikuwa complete full hapo.
So kila gunia ilikuanga na body parts zake.
Ilikuwa na body parts zake. Sasa unaweza pata kuna gunia moja iko na body part mbili. Juu sasa ile time tulikuwa naenda huko ziko kufanywa postmortem zinapatikana kuna mwili hapa, kuna mwili ingine, yani haziko zimechanganywa. Sasa hapo ndio tulikuwa tunaingizia huko ndani wanafanya nini? Tunangoja, tunatoka. Sasa day 2. Day 2 ndio pia tukaingia, ikatolewa mwili 4. Kafika jioni, hakuna mtu, hakuna serikali imekuja. Juu pia hata hao sijui waliogopa kukuja hapo.
Na mbona hakuwa na kam?
Hata tujui juu, hata tujui.
Si police station tu yuko hapo hivyo tu.
Police station ilikuwa hapo, lakini sasa wale wako wale pia wametishiwa na vijana pale, hakuna kukuja hapa. Mkikuja hapa ili sasa ku maana.
Kwa mada.
Yeah. Day 3 sasa kukakuja. Unajua day 1 na day 2 si mimi nimeingia pale ndani. Ni Wambua bado.
Ehe.
Day
Wambua ni ametoa hizi mili zote 13.
hizo sasa ndio, yeah, hizo ndio ametoa. Hizo kwanza ametoa kwanza. Day 3 Wambua yuko. Ako wapi? Ameshikwa.
Ha?
Wambua ameshikwa.
Ameshikwa na nani?
Wambua sasa hiyo ameshikwa na gava, ilisemekana ameshikwa na gava. Sasa ameshikwa kambi, wasionekane pale kwa ile shi. Ukionekana wewe ndio tutasema unatupaga hizo mili hapo ndani. Wambua ameshikwa. Nani ataingia? Raia imekataa tu, lazima tuendelee kutoa hizi mwili. Sasa day 3 hakuna mtu wa kuingia. Akasema naingia. Sasa hiyo day 3 sisi ndio tulichukulia hiyo shughuli, mimi na pasta, ule pasta wa vijana. Tukaingia hiyo day 3. Tukatoa mili ilikuwa 4 bado. Sasa hizo zikakuja, zilikuwa na 9, 13 plus 4 zikakuja 17.
17.
Katoa hizo 4. In that day polisi wakakuja, DCI wakakuja, wakatake over hapo kwote. Hiyo siku ndio karibu pia mimi hata mimi nikufe tukiwa na pasta.
Karibu mkufe.
Yeah, hiyo time
Kwani kuliendaje?
hiyo time hata ndio niliona maybe kifo ilikuwa imenikujia.
Mkami. Kuliendaje?
Hiyo time tukiwa hapo ndani kuli happen vijana wamevurugana huko juu na polisi.
Na polisi.
Kuvurugana na polisi, unajua ni vijana pia wametushikia na kamba hapo ndani.
Sasa vijana wakavurugana na polisi, tear gas zikaanza kurushwa, mmoja akapigwa risasi. Tear gas pia imerushwa huko ndani na mimi tuko ndani na pasta. Sasa vijana wenye walikuwa wameshika kamba yetu wakaachilia.
Guy.
Mimi na pasta tumeingia ndani ya sewage. Sasa hiyo sewage ishakufunika kwa uso hivi kabisa. Hey God, vijana pia wakajiridimu wakavuta hiyo kamba before sasa hata umeshaingia kabisa ndani, hata ushaanza ku lose hope. Juu ni maji imeshikana, ni sewage imeshikana, huwezi swim. Ni ujibalance juu ya maji. Unajua ingekuwa maji maybe iko na open, maybe utaswim.
Open.
Ile ni sewage, iko na mashindano, iko na nini.
Mzuri sana.
Yeah. Sasa after hapo, hey, hapo ndio nilionaga kifo. Juu niko nishaanza hiyo sewage ishanifunika hadi uso.
Hey. Kwa nilikuwa nimeona umekanyanga kitu kina float.
Yes, sasa venye sasa unajua commotion ilianzia na tear gas imetupwa, venye hao waliachilia kamba haraka, kabidi tu hiyo float ikalose sisi na pasta ndani.
Commotion ilianzia na tear gas imetupwa. Balance.
Sasa hiyo sasa ushaanza kuona vitu sasa, ushaanza kujua umekuja kusaidia, lakini sasa wewe ndio unaenda. Saa venye walituvuruta juu hiyo nini sasa, after kuingia deep ndani ndio watuvurute juu. Hey, tuligwaruzwa na hizo masindano manini zenye ziko hapo ndani. Hiyo time ndio niliona maisha yangu inaenda hapo.
Kai.
Saa venye walituvuruta, tukasema acha hiyo kazi ishi hapo kwanza, hiyo tufunge kwanza job. Juu sasa hii nimeona life yangu ni kaa inaenda, hata kaa siogopi kufa. Hey, hii nai.
So venye nyi mlitolewa, mmetolewa, umetoka kwa sewage ndani. Nini ili happen hapo juu after mmetoka? Mmepata makarao ameanza vurugu. Wa already kuna majamaa wamepigwa ama kuna boy amepigwa. Pia yako hapo among zile maiti zenye mlikuwa mmetoa.
Unajua hapo juu tulikuwa nafanya kazi mbili. Unatolea raia maiti hapa juu, hapa chini, na unakuja unawafungulia hapa juu. Juu pia hao wanataka kuona. Na hakuna mtu ako willing kufungua ile maiti juu venye inanuka ama venye ina nini. Ilikuwa somehow traumatized. Juu sasa hakuna mtu ana feel. Hadi ukienda mtaa kuna sasa mamorio zangu hata wako wanadishi. Juu sasa umeshika ile maiti, umeona ile maiti, umeiona, imekatakatwa into pieces. Mengine hata ina bone, ni ile tu nini, ngozi tu, ngozi ya mguu.
Kinyama.
Ushaiona ngozi ya mguu na iko na tu vidole tu makucha hivyo tu. Sa imagine tu kijana wa mtaa mwenye hajazoea kuona kitu kaa hii ameona. Saa hiyo wewe ndio unawafungulia. Wewe ndio tu na hiyo harufu kwanza, we before ipige wengine, wewe ndio inapiga.
Hiyo ndio itapiga.
Kuna vijana ili affect, kuna vijana still saa hii mtaa imewa affect. Lakini na imewa affect sana. Kuna vijana saa hii bado tu wako. Maybe yeye anafikiriaga kuhusu hiyo story ya Kwale. Mimi sijasema haijani affect, mimi ni affect juu niligonjeka juu ya hiyo sewage. Lakini saa ya mind mi bado niko tu poa. Mi hata sifikiriangi kaa nilitoaga miili. Mi niko tu sawa.
Huko tu sawa.
Mi niko tu sawa to the extent hata government kwanza yenyewe, county government ya Nairobi ilikuja ikakaa na mimi ikaniambia, wewe venye uko. Kwanza akaniuliza, kijana unatumia gari? Nikamwambia mimi hakuna kitu natumiaga ila kuaga tu sawa. Kaniuliza tuko na job. Hiyo ni day 3 ya nini kwanza before
So hii day bado mnaingia kwa sewage ndio county inakuja inawapata.
inakuambia inaniambia we tumeona courage yenye uko nayo tunaweza kuoffer job. Kaniuliza unaweza fanya job kwa morgue,
Kwa mochari.
kwa mochari sasa. Nikamwangalia nikamwambia mi nafanya mboka yote bora tupe.
Bora tu pesa.
Yes.
Ja, sasa sini hapo sasa kunitupisha mind, wakaniambia, "Wewe wacha tukuandikie recommendation." County government ya Nairobi ikaniandikia recommendation, ikaniambia, "Wewe tunakuoffer job
City Mortuary.
City Mortuary." Sasa si madaktari wa City wanalijua mimi ndio natoa maiti huko, sisi na wakina nani Pasi na Wambua yeah, wakanioffer job.
Pasi.
Sasa hiyo Wambua hajakam. Sasa wanataka kunipoteza pia mi. Sasa wakaniambia ikifika jioni wewe drop in nini huko CT hiyo recommendation jioni.
Jioni sasa.
Ah, ni sasa hiyo jioni nani akashikwa, pasta wa vijana akashikwa.
Pastor.
Alishikiwa hapo kwa juu. Sasa alishikwa na polisi sasa, kashikwa sijui akapelekwa wapi. Mi unajua bado hawajajua mi ni nani kwanza. Mimi bado sijashikwa, wakashika pasta wa vijana. Sasa venye vijana wa ghetto walijua pasta ameshikwa, ghetto yote ikafungwa, kila kitu ikaharibiwa. Sasa kawa mwachilii, ghetto yote inachomeka, kukaanza kuchomwa sasa, kukaanziwa pipe huko juu kila mahali. Hey, mpaka nani akaachiliwa.
Pastor.
Pasta aliachiliwa, sijui ilikuwa aliachiliwa wapi, alikuwa tao, aliachiliwa tao. Hey, ndio sasa kukatulia, area kukatulia. Sasa mimi nikatoka mtana, nikatoka keja place na stay, nikaenda next kwa best yangu. Ai, mimi sasa kukuja penye naishi wakanikosa. Sikupeleka hiyo barua, nikakaa nayo. The following day tukakuja tukaingia hapo. Hiyo day ndio nikatoaga, tulitoa mtoi, mtoto mmoja mtoi hapo. Sasa hiyo scenario ya kutoa mtoi ndio na demu amekatwa, unaona tu uso. Maybe kwa documentary ya Citizen uliona nikisema kuna demu alikuwa amekatwa na Colgate amenini, gunia yake iko na bendera ya Kenya
Yeah. Ndani.
ndani. Kwa hiyo gunia ilikuwa na bendera ya Kenya na amejipaka Colgate huku kwa uso. Hiyo kitu imekuwa ikini affect juu as long as naendaga place, hata kaa sifikiriangi mambo ya Kware, naonaga tu huyo dem na huyo mtoi walifanyiwa unyama tu. Sasa hiyo day 4, hiyo sasa day 3 na day 4 hiyo tumetoa mtoi na nini, government ikafunga process ya kutoa mwili, ikasema wanakuja na nini, watakuja na masenari wao wa kutoa.
Wakutoa.
Wakafunga process wiki moja, katuambia kwanza tunyamaze kwanza, kila mtu atuli, na ukionekana hapo kwa shimo wewe ndio utakuwa umeguarantee, wewe ndio utakuwa unatupa hizo, wewe ndio utasemekana unatupa hizo mwili.
Atulie.
Wiki moja ikaisha, ya pili ikaisha, raia ikaleta shida. Government ikasikia raia imeleta shida pia, wakakuja na watu wao wa kutoa, just ni Red Cross sijui na watu wa Navy ama nini. Ah, si tukasema juu mmekuja na watu wenyu wa kutoa, wacha waingie. Kuona venye hapo ndani kunakaa, wakaogopa kuingia. Hakuna mtu anataka kuingia. Watu wenye wako skilled, wenye wametrainiwa kufanya vitu kaa hizi, ndio wanaogopa kuingia hapo. Ndio wanasema this place is too ni dangerous. Sasa we imagine hao wameogopa. Sasa wanategemea raia kaa sisi tuingia hapo.
Ingia hapo.
Red Cross wakaogopa, wakasema maybe tuingie na mtu we.
Mtu wenyu.
Ah. Kawambia kaa nyinyi hamtaki kuingia na mnataka tuingie wote, hapana. Nyinyi mkae huku juu mpige shughuli yenyu hapa, mwende mwandikiwe mshahara yenyu, nyinyi ndio mlitoa. Acha sisi tuwaingilie tu juu tunataka kusaidia raia hapa Kware na watu wamekufiwa, tuwasaidie tu. Na tukawaambia nyinyi hata msiingie, acha tuingie. Sasa hiyo unajua hata government bado hata ije provide hata vitu za kuvaa ama nini za kundini. Wewe mnatoa tu kienyeji hizo maiti. Ni gloves tu watu raia inawabaia pale nje. Gloves za mkono, maybe na kamba ya kukufunga kiuno.
Yeah.
Hiyo ndio sasa unaingia nayo hapo ndani. Hakuna kitu kingine unaingia nayo hapo. Unaingia tu hivyo bure tu. Sasa ndio hiyo time ndio raia ilikuwa inatusupport. Maybe umepata hapo kwa wale wamechanga. Maybe saa hiyo umetoa, umeenda saa 7 imefika wanawapeleka lunch. Hiyo tu. Hiyo ndio malipo tunaweza sema tulilipo kwa hiyo story zote. Na wenye walikuwa wanatuchangia maybe unaambiwa enda ubuy sabuni. Hakuna hadi pesa ulikuwa unaambiwa ati hii imefanya nini. Lakini after all sisi hata tukuwa tunadai pesa zao.
Yeah.
Sisi tulikuwa tunasaidia hiyo familia zilikuwa hapo. After all kuna familia zilikuwa hapo zikasema, hey, thanks, mmetolea watu wetu tumewazika. Kuna wenye bado tuseme all scenario yote ya Kware hakuna process iliisha. Vile kulienda venye kukuenda hakuna process iliisha.
After 2 weeks ili come through. Umerudi shughuli, umeambia wasi wa Red Cross hakuna kuingia, wacheni sisi tuingie, mkaingia. Mlitoa mili ngapi?
Hapo tu kutoa mwili. Juu process ya hapo ya kutoa mwili ilikuwa under DCI. DCI walikuwa wanamwambia ile venye walikuwa wanatuambia, nyinyi ingieni tu hapo, mpige raundi na mkuje. Hiyo ndio tulikuwa hapo. Wiki moja tukapiga raundi, wanatuharakisha tu, sema hakuna, hakuna, hakuna.
Sema hakuna.
Hakuna. Ukiambiwa sema hakuna ni hakuna. Ni hivyo tu. Process haijaisha hapo.
So bado kuna magundu zenye bado hazijakonfirmiwa ama ziko na mili.
Yeah, na sahi hata sahi kume hiyo shimo ni sahi ni venye nimekuwa hapo last imefunikwa, inafunikwa na mamchanga. Sahi hata huwezi alawiwa kuingia hapo ndani. Yeah, zenye zilibaki zimefunikiwa hapo.
So mbona nyinyi mnaambiwa mnyamazie hii ngori?
Kwa kila day tulikuwa napata mwili. But mwili zilipatikana hapo zenye government inasema ni 18.
18.
Ni 18.
But ground mambo ni different.
But kwa ground mambo ilikuwa different. Na mambo bado tu iko tu hapo ndani. Juu sisi ndio tulitoa na sisi ndio tunajua venye hapo ndani kulikuwa kunakaa. So juu alisema ni 18, acha ibakingi kuwa 18.
Ibakingi tu kwa 18.
Lakini kwa ground si 18.
Si 18.
Yeah. Hivyo.
Wewe hukushikwa?
Mimi sikushikwa, lakini nilikuwa napigiwa simu.
Kuliendaje? Hizi matenje unapigiwa na nani na wanakuambia nini?
Simu ya kwanza ili ni call on Saturday. Juu sasa Friday, Thursday na nini ndiye aliingia Wambua.
Yes.
Friday Wambua ndiye aliingia. Mi Saturday sisi na pastor ndio tuliingia.
Ndio mliingia.
So Saturday wakajua Wambua si wamemtishia aje kuja hapo. Amekuja jioni jioni. Nyinyi ndio mmejifanya kielele mnaingia.
Yeah.
Wakapiga. Kwanza ni private number inakupigia. Ikapiga. Wewe ni Peter? Yeah. Wewe ndio unasaidia hapo kutoa mwili? Yeah. Unafanya shughuli poa, lakini hatuwezi haribu nchi juu yako. Hiyo ndio voice ya kwanza iliniambia. Ni either uachane na hiyo shughuli ama tukumalize. Kaambia lada, kwani kusaidia ni vibaya? Kaniambia, nimekuambia unasaidia lakini hatuwezi haribu nchi juu yenyu.
Juu yenyu.
Mwachane na hiyo shughuli ama tuwamali. Akakata simu. Mimi nikajiuliza kwani nimejiletea ngoli gani? Lakini sasa mimi kwa mwili kwa nini yangu mimi najuanga after all kwa hii maisha lazima Utadedi.
Utadedi.
Sasa kifo yako ikisemekana itakuwa leo, hadi ufanye nini hauwezi iruka. Wakisema tu utauliwa na bunduki, utauliwa na bunduki, huwezi change hiyo kitu. Sasa mimi nikasema kaa kusaidia watu wa Kwale ndio itafanya nikufe. Acha ikuwe hivyo. Juu mimi hata ukiniambia utaniua saa hii, we niue tu. Juu mimi hakuna kitu naogopanga. Hakuna. Juu hata hawa madaktari wanajua huyu kijana hata tukienda kumoffer hii job hakuna kitu anaogopa. Juu venye nilikuwa na wahandulia hizo mwili. Ai, wananiuliza, uko sawa? Yeah, niko sawa.
Yeah, utakula.
Kwa ulikuwa unashika kama ngunia ya waru.
Ai, utakula. Yeah, mimi nitakula tu. Wapi? Akaniambia uko njaa. Kwanza hiyo siku ya nini wakanipeleka hapo CT kwanza, wakaniletea chakula Kiroma kwanza, wanajua ati huyu kijana ako njaa, ati ako Kiroma. Nikaibonya tu hapo ndani.
Hapo ndani ya mocha ndani.
Ai, nikaibonya tu hapo ndani na tuka kamaliza shughuli yangu nikaibonya, na mimi niko tu fit. Sasa ndio akaanza kuniambia we uko sawa. Kaambia mimi niko sawa.
So fast forward, wewe ukarudi shughuli, ukaenda kutoa mili siku ya pili, ndio mkatoa mtoi, mkatoa mili zingine nne. Bado simu utapigiwa tena?
Simu utapigiwa
Bado na private number.
bado na ma private number sasa sishiki.
Sauti ile ile.
Sasa ni sauti tu ni same. Inapigwa tu, inapigwa, inapigwa, inapigwa. Unajua sasa hiyo namba yangu iko kwa media. Namba yetu Pastor Wambua ziko kwa media. Juu sasa tukitoa hizo mwili kuna watu walikuwa wanaitisha namba wanadai kuto support. Sasa walikuwa wanaipata tu hapo.
Yeah.
Sasa unajua hata maybe walitoa details za familia yangu, maybe walizipata pia kwa kuhusu namba yangu. Juu sasa unajua watu wanakutishia.
Yeah.
Wanakuambia tunajua penye mamako wako, tunajua penye brother yako wako. Ni either uachane na hiyo kazi ama tuwamalize. As. Kidogo kidogo madhe akanicall. Kaniuliza, nakuona kwa TV na napigiwa simu na watu sijui, wananiambia nikukataze. Madhe nikamwambia mi hakuna kitu nafanya mbaya, nasaidia watu. Madhe akaanza kunikelelesha, kamwambia kuna kitu nafanya mbaya, mi nasaidia watu. Ikabidi sasa nimezima simu. Nimezima simu sasa, sitaki call ya mtu, hata sitaki nini. Nikazima simu juu sasa hata sitaki mtu ani advise chenye nafanya. Kafanyaga nikakaa. Sasa hiyo kwanza hata mamolio wako kwanza wamekuogopa kwanza. Juu sasa watu mamolio wako, mamolio wangu sasa wameniogopa. Kuna unajua culture za wengine ni zingine ziruhusu watu kushika maiti, zingine zinaruhusu watu nini.
Yeah.
Sasa niko na mamorio washaanza kujitenga na mimi. Wameanza kusema kwetu kushika maiti lazima uende
Ufanyiwe sijui karabati sijui nini.
ufanyiwe ukarabati nini. Lakini sasa mimi najua mimi ni Kikuyu. Ai, mimi sijuangi kitu kaa hiyo.
Yeah.
Nimeishi na Waluya, najua hawatakagi mtu ameassociate na maiti ama umeshika maiti yenye.
Yeah.
Yeah. Sasa mamorio mtaa washaanza kujitenga, wanajua huyu maybe ako na nini, venye umeshika maiti umeanza kunini. Huyu ni kaa anaweza kuwa na anatuletea mikosi. Sasa hiyo kazi ya Kwale imeanza kukuletea mpaka sasa umeanza mbogi imeanza kukutoroka. Juu sasa umehusikana na maiti, wewe unakaa undertaker sasa.
Yeah.
Hiyo ndio jina undertaker ilikuja.
Okay.
Sasa mbogi ikaanza kujitenga. Nikafeel sasa nikaa niko lonely. Nikafeel saa hiyo sasa, saa hiyo ndio nikaanza kugonjeka skin. Juu ile sewage sasa, ile time tulisink huko ndani. Skin yangu ikaanza kugonjeka. Juu hiyo sewage ilikuwa somehow mbaya, ilikuwa inachoma ngozi. Ikikushika ngozi kidogo ilikuwa na kuchoma. Sa hiyo sewage ilinichoma. Sa kwa zile pesa watu walikuwa wanachangia, maybe zenye mtu amekutumia 50, so sasa ndio naanza kujitreat nazo. Gava iko wapi? Hakuna gava. Unajaribu kutafuta ule jamaa wa DCI wa gava mwenye alikupeanga namba, hawezi kusaidia. Nani hawezi kusaidia? Watu wanatusaidia tu ni watu wa Mukuru kwa Njenga wa hiyo kuna group ya Mukuru kwa Njenga Community Center.
Yeah.
Hao ndio wanakushughulikia tu. Hakuna counseling. Vijana nao pia venye wametoa hizo maiti pia imewa affect. Mwenye sasa wameanza kutumia drugs kabisa. Hey.
Nikajitreat nikapona. Sasa ndio nikakuaga maisha yangu sasa Kware ikakuwa dangerous. Juu sasa napatana na watu maybe unapatana na mapolisi wanakuambia we tutakutoa hii mtaa. Ikabidi nimetoka Kware.
So like makarao walikuwa wanapatana nawe wanakuambia
Unatishiwa tu life, unaambiwa tu toka.
na anakuelezea mbona.
Yeah. Kwanza hata wenye mabeste wangu wengi juu hiyo time nilikuwa natoa hizo bodies, tulikuwa na mabeste wengi wa Recce Squad. Sawa, wala watu wa Recce Squad ndio walikuwa wanakuambia juu Recce Squad wengi ni vijana. Mapata wengi walikuwa vijana, walikuwa wanakuchapia tu. Sisi mimi ni Gen Z, wewe ni Gen Z. Kuna order tu utoke hii mtaa. Fanya tu vizuri tu, jitoe tu. Wale wanakuongelesha vizuri, wale Recce Squad walikuwa hapo around, wanaambiwa hey, kijana unafanya kazi safi, lakini itabidi tu umejitoa. Umejitoa hii Kware kwanza ndio kutulia. Tulia. Mi nikajitoa Kware, katafuta keja place nyingine. Ila kuoga tu
Huko tu.
niko tu. Sahi hata place tu niko nikitafuta mboka ni hivyo tu, na ya siku moja ya siku mbili. Zile promise za government ziliendaga hivyo.
Gava aliwa promise nini na nini na nini?
Gava alitupromise job. Alitupromise job na kutulipa. Maybe na tukufanyia counseling. Hakuna counseling tushaifanyiwa. Unajua watu wengi wenye wajai interact na maiti, unaweza kuwa traumatized sana.
Yeah.
Juu kuna mabeste zangu pia au wenye tunasema wenye tuko nao. Hii saa hii wakuangi fiti.
Kama akina pasi na wengine.
Hapasi ako fiti.
Eh.
Inategemea
Pia venye unajitambua.
venye unajitambua. Pasi yeye ni pastor.
Eh.
Maybe yako into God sana.
Yeah.
Yeye anajitambua hivyo. Au wengine maybe yeye kama unajitambua na drugs zako, wewe jitambue hivyo. Wewe kama unajitambua free free, na mimi najitambua free.
Yeah.
Mimi najitambua hivyo. Sinakwambia mimi hata ukiniambia nilikuwa Kware kutoa maiti hata siwezi kumbuka. Hata siwezi kuambia maiti hapa nini.
Yeah.
Mimi nilikuwa naona tu ni kitu normal juu. Juu sasa umeishi ghetto, watu wanaangushiwa daily, unapata na maiti daily. Hivyo tu. Mi hata ukianguka hapa saa hii ukufe, nakubeba tu na kupeleka tu place. Hivyo tu. Hakuna kitu ati hadi nashughulika nini.
Ah.
Ai. Ati nianze kutetemeka.
Ah.
We anguka, tukupeleke mahali unakupeleka tu.
Endanga nitakufuata baadaye.
We takufuata, after all kila mtu atakufa. We juanga kila mtu atakufa. Ushaishi kwa life wenye unajuanga after all. Ugrow, ukuwe mkubwa, circle ni ile ile ile, lazima utakufa. Yeah.
Huwezi toka hii world alive. Yeah.
Ukishajua huwezi toka hii world ya life, huwezi ogopa kitu.
Kweli. Phone calls zimeisha.
Phone calls zijaisha bado. Lakini for this year sijapata call. Siwezi danganya ati nimepata call hii mwaka ama nini. Call ya mwisho nilipata after documentary ya Citizen ilitokea. Hiyo tena ndio nilipata macall. Yeah.
Walikuwa wanakuambia
Walikuwa wameni sasa si unajua pia wajui nani wajui mnaongea na, yani ile time wana,
hajui nani nani wanapiga investigation.
yeah. Sasa pia hawa wanaogopa juu sasa hata wakikuongelesha wanaogopa juu wajui maybe uko na, maybe unawarecord ama una nini, but wanapiga mostly ni private number.
Ama una record.
Mostly mi hata namba zangu mingi si tu zenye natumia yenye ya call si yenye natumia si maybe nini. Sasa wakipiga call na najua ni namba mgeni siwezi shika. Kwanza private sishikangi. So mostly walikuwa wanapiga private. Wakiona sishiki wanapigia mokoro. Mokoro naye unajua yeye ni mtu wa kutetemeka. Yeye anajua tu kijana yake atauli.
Yeah. Hatauliwa.
Mokoro naye anakupigia na kuambia pita cha tu na mambo mingi. Nikamwambia sawa, nimeachana nayo. Ni hivyo tu.
So the last call after documentary ya Citizen, conversation lilikuwaje?
Conversation unajua document ya Citizen ilinileta part yangu yenye nilisema Nilisema tulitoa demu ako na Colgate. So mwenye alipiga akasema, akaniuliza, "Uko sure chenye ulitoa?" Kamwambia, "Yeah." "Unataka tukuonesha evidence? Unataka nikuonesha evidence ya vitu nilitoa ama nikutumie?" Akakata kwanza, akapiga tena. Katuuliza, "Mnataka aje mnyamaze?" Kamwambia hakuna kitu tunaweza negotiate na nyinyi juu time tulikuwa na negotiate mtupee job, mkutupea. Sahii tunateseka tu mtaani. So time tunatoa documentary ama kitu ya kwa revenue ilitoka, ndio maana mnanipigia. Wakaanza kusema tunaweza meet. Nikamwambia hapana, siwezi meet na nyinyi. Kaambia maybe mkitaka kumeet na mimi, meetini na mwenye alishoot hiyo documentary kwanza, akuje ndiye aniongeleshe, mwende mnegotiate na yeye.
Na nyinyi mko hapo.
Sasa huyo ni nani? Nani ndiye alishoot hiyo documentary? Francis Ode wa Citizen. Namwambia kaa mtataka kutu nini, ongeni na Ode juu yeye ndiye ako close na sisi. After all yeye ndiye atakuja kutuambia chenye mnataka wakumpigia. Sasa ndio hiyo ikaisha hivyo, story ikaisha hivyo, hakuna kitu sasa ishai happen tena.
Ati mnataka nini ndio mnyamaze?
Yeah.
Na hizi sauti ukizisikiza fiti ni za makarao ama ni za nani?
Sauti ya karau unaijua ni karau tu, masauti za karau tu zinakupigia juu hakuna mtu normal tu anaweza tu toka tu hivi nowe akaanze kukuuliza sijui nini nini nini. Ya, sasa ni makarau tu wanaambiwa tu nyamazisheni huyu kijana juu sasa asha
Shaanza kupiga story.
yeah.
After hiyo story umefuatafuatwa na magari uelewi. Umeona Subaru imepita hivyo iko na number plate ya gari mzee.
Ai, kufuatwa unafuatwa. Nakwambia kwa scenario mpaka Citizen, mpaka pastor pia alifuatwa, alikuwa tulienda kwanza exile kwanza, place kwanza unatoka exile kwanza juu unafuatwa. Unafuatwa, lakini sasa unajua saa zingine wanaogopa ile, sasa wanaogopa wajui nani pia mko naye hapo juu pia wanaogopa. Unajua sasa mimi nimetokea kwa media ama nimetokea kwa nini, kila mtu anajua attention yote iko kwa maybe. Sasa wanaogopa huyu akipotea maybe kuna kitu mnafi.
Mnaficha.
Sasa mpaka ile time nani ule jamaa alipotea, ule Jumaisi, ule mwenye alisemekana yeye ndiye ameua hizo maiti, kuliko wafuate Jumaisi wanatufuata.
So Jumaisi msee wa kuuza sim card pale hivyo kwa Reri, ilienda aje yeye ni mshukiwa?
Jumaisi according venye si tumeishi Kware, Jumaisi alikuwa anauza line za simu hapo Kware, kwa reri.
Yes.
Jumaisi hata kutokea yeye ndiye ameua, ati ameua watu wote akitupa hapo. Huwezi chinja mtu peke yako.
Yeah.
By the way, huwezi kata mtu peke yako, huwezi shika mtu mkubwa ati ukiwa peke yako ukate panga, ukate mikono, ukate ah. Hiyo tu ni setup alifanyiwa ama maybe wali negotiate. Juu huwezi kata. Na Jumaisi hata hakuwa anaonekana mtu anaweza ua. Unajua kuna unaweza pata mtu unajua huyu according to nini yake hapa venye anaonekananga hapa Kware. Watu vijana wa sini wote tunawajua Kware. Huwezi kosa, nimeishia mtaa najua ile mbogi nani ndio nani.
Unajua nani ni nani?
Siwezi cross ile mbogi, siwezi crossiana na ule jamaa juu ule nikicrossiana na yeye neither ni ame mtaa ama ni hivyo.
Tani round. Ama ni sando.
Yeah. Jumaisi ni mtu ameuza line hapo. Alikuwa anauza tu malaini hapo. Sasa kutokea yeye ndiye aliua, inakuwaga inatuletega inatuonesha doubt mingi hapo.
Doubts mingi. Jumaisi kunasemekana ngadi hepa karao.
Sasa Jumaisi kuhepa. Jumaisi akahepa, sisi sasa ndio tunatafutwa. Sisi ndio tunaitwa tuandikishe statement DCI ati sisi ndio tunajua penye Jumaisi yako. Sasa nashindwa mimi na Jumaisi ati sasa ni Kutoka kwa polisi wewe una ati yeye ameepa polisi, lakini sisi wenye tulitoa hizo mwili sisi ndio tunaekelewa ni kama sisi ndio tumeepesha Jumaisi.
Nyinyi ndio mlimhepesha ndio wanadai.
Wakaanza kutupigia simu, sijui mnajua Jumaisi nini. Ai, sisi nawaambia tu wajui. Tumjui juu nyinyi ndio mmekuwa naye polisi. Wewe imagine ati mtu ameepa polisi. Hizi polisi za Kenya ati na kwanza wewe ni mshukiwa mkubwa, kwanza umeua mili 18. Na kijana mwenye ameandika tu matusi TikTok anakujua na nini hata hezi epa. Hey. Sasa Jumaisi ati ameepa Gilgil.
Gigiri.
Gigiri.
Gigiri unajua iko wapi? Iko katikati ya Runda. Hapo
Ameepa Gigiri.
mahali very secure, kuna mpaka embassies karibu sijui ngapi hiyo road.
Yani ameepa police station kaa hiyo. Ujue ni kaa ni setup gava ilikuwa najua. After hapo wakatutishia kaa tukuje DCI. Tu kuenda. Waambia nyinyi mkitaka mtu kujie, kujieni tu sasa. Juu sasa mmeanza kututisha sana mpaka mtu akitoka police station ni sisi. Sijui nani akifanya hii ni sisi. Ai we. Kaambia situkuji kuandika statement. Kaishaga hivyo.
Niulize, isipokuwa dem fulani alipatikana Colgate, obviously ni maandamano. Kuna wengine ulikuwa unaona hii ni ya maandamano.
Huyo mwenye alipatikana na Colgate ni dem. Hiyo mwili yake ilikuwa somehow fresh. Kuna sasa hizo mwili zingine zilikuwa fresh, zilikuwa nikaa zimekaa kaa hapo. Yeah, lakini kuna mingi pia zilikuwa na sack zao zilikuwa na bendera ya Kenya. Hiyo yani gunia. Amekata, unajua kila mtu alikuwa anakatakato. Kwa umekuwa na viatu zako ziko hapo, nguo zako hapo ndani, zinaekwa kwa gunia moja. Sasa hivyo ndio ilikuwa hapo.
So sasa uko wapi na una dunia?
Sasa niko tu mtaa, hakuna mboka nadu. Ni hustle tu za kawaida. Unajua yenye inatokea tu ndio naenda nayo.
Yenye inatokea ndio unaenda nayo.
Yenye inatokea ndio nafanya. Ukiwa mtaa, unajua sasa hii mimi najulikana mtaa. Siwezi lala njaa. Lakini hata sidependingi kwa mtu juu ati sasa nilisaidia watu ndio nianze kudepend kwa watu. Hiyo ilikuwa usaidizi yangu kutoka kwa moyo.
Yeah.
Hiyo nilisaidia tu raia wa Kware. So kuna raia wananionanga wanajua ule kijana alisaidiananga Kware. Sasa anakupata anakupiga choani ama anakusaidia nini, anakuambia leo kuna kamboka fulani tokea, kuna kuhamisha mtu tokea.
Choni.
Hiyo ndio inakuanga mboka zetu hapo hapo mtaa. Nimesaka saka job. So in case tu mtu yoyote akuwe tu na job, juu hata hizi ya gava yenye wale tu promise sijui maybe tutawapeleka polisi ama NS, nini Recce Squad ama jeshi ama nini ama nini.
Mliambiliwa mtapelekwa jeshi.
Yeah, ulikuwa alikuja na kuja na ofa poa. Unakuja unaambiwa utakupeleka Recce Squad ulete dokumenti zako ama ufanye nini.
Eh. Kwani Recce Squad mtu anapelekangwa ama huyo ni uende training?
Red Cross nini Red Cross tulikuwa naambiwa mpaka utapelekwa Red Cross ufanye kazi na Red Cross nini, kuwe sijui rescue team. Hiyo tu ni kunini na our rights, human rights. Human rights pia ai, walitufanya mambo
Watu wa human rights walifanya mambo gani tena?
yeah. Unajua Kenya kuna watu wa kusaidia na watu wa kujionyesha na kukulia.
Wakulia. Yeah.
Kuna human rights mingi zimekuja kwetu zikipiga picha na sisi. Wewe unapiga picha na mimi, uonekana ulikuwa na mimi kunisaidia. After all, unasema sijui huyu tunataka kumfanyia nini. Ukishapiga picha na mimi ushatoka. Ai, hakuna. Ukishapiga picha na pasta, hakuna. Wewe ushaenda ushakulia hiyo huko. Na kwa hivyo, human rights wametupromise vitu mingi, mara kucancel hakuna. Hiyo tu. Wanakujanga tu na maofa zao tu. Kila mtu anakuja na ofa zao tu. Mlifanya fiti. Inakuja hivyo wanawapelekesha pelekesha hivi. Maybe wanatupeleka maybe lunch. Sasa ikafika place tukaambia hatutaki hizo nini zenyu sasa. Juwezi kunitoa kwa keja unipeleke ati juu ya Keroma tu ni unitoe huko hata kama niko desperate aje. Achana nayo.
Enda unabewa.
Sasa umebaiwa, umepelekwa Serena maybe juu sasa wanataka waoneshe gava wamespend juu yako.
Wamekupeleka Serena kwanza, ati wanataka kufanyia, wanakupeleka counseling, wanakupeleka Serena.
Counseling.
Sawa, wewe umenipeleka Serena, umenibuyia food maybe ya, unajua huko platter ni 35 nini, umebuy platter ya 35.
Yeah.
Hiyo 35 ungenipea basi. Mtaa hiyo 35 ingenisaidia. Mtaa ningekula hata food ya so. Wewe umenipeleka Serena, hakuna kitu umenisaidia nayo. Hiyo 35 yote umewaste.
Alafu jioni anakuambia
Jioni anakupea fare ya kurudi mtaa. So unaona sasa hiyo amekupea 200 umerudi wewe mtaa. Hakuna kitu amekusaidia.
ametumia 35 amekupea tuso.
Amekupea tu so urudi.
Kai. Kwani watu wanakuanga aje huku nje?
Wamechangisha do kutuhusu, do zenyewe hazifiki. Unachangisha do, unasema unachangia wale vijana, hazifiki. Kisha changisha vijana wako tu huko mtaa, bado wako ile life. Kwanza hata ndio umewaharibia maisha kabisa. Ili hata venye sasa hatukuwa tumesaidiana kutoa hizo mili. Juu sasa hata life yetu iliharibika kabisa.
We. If by any chance kuna msee ako na mboka, unachagua mboka?
Sichagui mboka.
Sasa wanaweza kufikia through, wanaweza kufikia aje?
Mtu ako na mboka unaweza nipigia simu, namba yangu naweza ishare.
Wape.
0724 06 76 94.
Awesome.
0724 06 76 94. Si ati nimepeana namba uanze kunipigia shughuli, uanze kunitishia tishia.
Na
Kutishia mi hata unitishie. Wewe piga tu, ndaishi receive tu uongee venye utaongea, after all ukate.
Kweli.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni ya kunisaidia. Ukitaka kunisupport na mboka, yeah, sana sana mboka. Juu ukinipea mboka najua next step ndafanya nini. Yeah.
Kweli. Amsee maybe ana mboka na ako na maybe 200 anaweza taka kuwekea jina inatoa nani?
Jina inatoa Peter Gasheru Waweru.
Peter Gasheru Waweru.
Ka una mboka na unataka kunisaidia, unanisaidia na hiyo namba. Yeah.
Kweli.
Pia hao vijana wako Kwale, maybe kama unataka kuwatembelea unaweza watembelea, ama maybe unaweza connect nao. Maybe kama wewe ni counselor, unaweza waenda hapo wa counsel juu kuna watu maybe iliwa affect. Mimi niko sawa, mimi niko fiti. Mimi niko fiti, mimi sasa mboka ndio nadai.
Haujaamkanga usiku ukiwa umeota na mwili ya msee?
Na siwezi hiyo naye kuamka kuota hiyo naye ni ngori. Mimi kuamka kuota ni ngori.
Unaamka ukiwa umesweat, ulikuwa umekimbia lakini mbio imaliziki.
Unajua mimi kuna scenario maybe, unajua nikiwa mdogo ama kitu 1920 before mzae pass, nilikuwa naogopa maiti. Lakini sasa venye mzae alipass, ai, mi najuaga hapa hakuna kitu. Juu unajua kuna scenario mi nilikuwa nikiwa nikidevelop, mi nilikuwa naona watu wako na watu wanazikana, lakini ijai kuwapenia mzike mtu, ai,
Yeah. To very close na.
too very close na mzae alipass. Nikiwa tu place tu nimeenda kujibamba na mabeste zangu, hey, nikapigwa simu na kwanza na brother yangu sasa, kaniambia mzae amele. Ai, mi siamini.
Me left.
Sasa hiyo niko Nax, nimekuja sijui na mabeste zangu ball kujibamba. Hey, siamini. Kawambia acha sasa, siamini mtu anakufa. Hey. Kawambia sasa acha nikuje home.
Kuja home.
Nikakuja nikaenda mtaa nikapata watu wanalia. Hey, nikauliza mnalia nini? Ati mzae amekufa. Ako wapi? Ako Mbale mochari. Nikamwambia, hey, siamini, hebu nipeleke mochari. Kwenda mochari, kauliza ule mtu wa mochari akaniuliza utaingia? Nikamwambia ya, ndaingia. Akaanza unajua buda yako fiti? Nikamwambia ya. Akaanza kunifungulia hizo manini
My drawers.
madroa. Ni huyu? Hapana. Ni huyu? Hapana. Nikafungua ya tatu akasema ni huyo. Sasa venye niliona mwili ya buda nikaguza hivi nikaguza hivi. Ah. Nikasikia ni mawe, nikasikia kwa umbali, nikajua sasa hii hata ni kutana na maiti aje. Hiyo kitu ilinitrigger ikanifanya kila kitu. Siogopangi ati sasa hiyo ndio ilifanya siogopangi hata maiti. Hata ukinitia kazi ya mochari bado na hiyo ya government kwanza mna County government inanitia, government inataka kunisupport, lakini mnanisupport kwa njia yenye haitaifai. Unanitia city mochari, umenicomment huko, nimeenda huko, unaniambia salary ni 15,000. Naishi Paipu, kutoka Paipu hadi city ni almost 200 ama 150 kwenda na kurudi. End month hakuna kitu utakuwa una save na bado unakula. Sijasema ni low salary ama ni pesa kidogo. Unanisupport hivi, unaniambia tuko na staff, kuna nyumba za staff hapa. Unajua ukiwa na 15K na maybe unaishi kwa nyumba zao hapo, maybe itakuwa pesa poa. Lakini sasa umenipea kazi kaa hiyo, umeniambia fanya city, umenipea 15, natumia fare, nakula pesa kwa hiyo pesa. End month hakuna kitu utasave, utabaki tu ni unafanyia tu, ni kama unawasaidia.
Kweli.
Yeah, hiyo ndio ili happen sasa.
Wow. Mungu mwema siku zombo, natumai juu tumewapea namba, mambo yote itakuwa vula, mambo itakuwa fiti. God akubless, man, for your big heart. Na penye huko kwanza amedi tu hapo, tutawaambia kwenye yako msikuje kumtafuta. I believe mambo yote itakuwa fiti, si ndio?
Yeah.
Yeah, so pia mamorio wako wenye wako Mukuru, wenye maybe wamepewa, wako na pressure mingi mingi za life, pia wao wazidi tu kujipa nguvu, na I know life haitakuwa the same tena. Wazidi kujituma. Since tumewapa namba na natumai hautakosa msee mmoja ama wawili wenye ata come through. And wenye wanataka ku protect their reputation in the cost of other people's lives, I have no comment. Keep on doing that. Sababu hata wase wakishikwa wapelekwe prison for killing a person, haita change a lot ati wase wenye walikuanga wazazi wao, wase wenye walimurder ati wata heal ama mtu wao atarudi. It's such a shame to see that people use power in a way that is working for them. Yeah, let me not add some more words on that. Just rethink about your choices, because I know most of you guys normally watch these episodes. Just rethink about your choices, rethink about what you might be doing in your own favor but hurting other people's out here. Yeah. So kama umetuwatch to this far, thank you very much. Share this video, find ways your families, friends, and my condolences to each and every person maybe hapo hivyo nje you lost your sister, your cousin, or your family member hiyo time ya maandamano. My condolences to you all. Na pia kama uko na any job opportunity ama any opportunity, bro anaweza plug in, ametupia namba yake, reach out to him, or if you have any kind of help, haezi mind. Hizi ndizo namba zake, reach out to him na itakuwa fresh. If you haven't liked this video, please make sure you may like the video before it ends. Share this video with your friends and family. Follow us on each and every social media platform. Pale hivyo Spotify pia usisahau tunaletea these episodes in audio form. And also do not forget to tell a friend to tell a friend. Yeah, about us. Until our next one. Peace. Champe. Baraka.